Nataka nikuulize kitu.
Kitu gani hicho?
Hivi unapenda kwenda kwa waganga wewe?
Hapana. Kwa waganga sio vitu vyangu. Na kingine mke wangu, bila shaka unafahamu. Tangu tumeoana tumeanza kuishi hapa nyumbani, hujawahi kuniona najihusisha na waganga, wala sijawahi kukupeleka kwa mganga. Bila shaka mwenyewe unaamini.
Na ikitokea je kama kuna mtu ameenda kwa mganga labda yani hajakuaga wala hujamuona wakati anaenda, lakini ameenda tu, wewe unaweza ukajua?
Yaani ameenda kwa mganga pasipo kuniambia, hajaniaga. Siwezi kujua kwa sababu mtu akiamua kufanya jambo lake analifanya mwenyewe kimya kimya. Kwa hiyo mimi sio Mungu ambaye naweza nikajua mtu anawaza nini au ameenda wapi. Siwezi kujua chochote. Una maana gani kuniuliza hivi?
Nimeuliza tu. Na nasikiaga kwa watu, kuna watu waga wanajua jua sana mambo, yani unaweza ukafanya kitu hajakuona lakini anakuja kujua. Kwa hiyo mimi nimeuliza tu, labda na wewe unaweza kaa hivyo.
Hapana mke wangu. Waifu. Naona muda umeenda. Sababu sasa hivi nilikuwa nimekubaliana kuonana na mtu. Kwa hiyo wacha mimi niende nikaonane naye, alafu baadaye nitarudi. Alafu na kingine mke wangu, leo nahitaji unipikie chakula kizuri, chakula ambacho nakipenda. Yaani unipikie wali maharage.
Sawa, maharage na kila siku. Mimi nilikuwa nataka.
Sawa? Ila na maharage usisahau.
Sawa, nitapika kwa ajili yako. Asante. Huyu mbona mrahisi sana? Ila sasa nashindwa kujua ni nini ambacho kinafanya mpaka agundue kila anachokifanya. Nimemtega hapa, lakini anaonekana kabisa huyu si muumini wa waganga. Ataingia tu kwenye 18 zangu. Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Binti yangu, mpaka hapa tulipofikia nakwambia najutia kila kitu. Najutia matendo yote niliyokufanyia. Najutia vishawishi nilivyokupa kuweza kwenda kwa yule kijana. Najuta kitendo cha wewe kuwa na hali hiyo mpaka sasa hivi tumbo lina miezi 15. Yaani mtoto huko alipo, nahisi hata meno tayari atakuwa nayo. Na yote hii ni kwa sababu ya ujinga wangu na tamaa zangu mimi za mali na maisha mazuri pasi na kufanya kazi. Sijui nitamwambia nini mimi mama yako anielewe. Sijui nitamuingia kwa gia gani mumeo naye anielewe. Ni tamaa zangu mimi na ujinga wangu ndio vilivyonifanya mimi nikakusukuma wewe uende kumchiti mumeo na yule kijana mkulima wa tumbaku. Sikujua kama yote haya yangekuja kutokea. Na hilo tumbo mpaka limefikia hapo, binti yangu. Ni yule kijana amefanya kukukomoa, amefanya ushirikina, amefanya uchawi mpaka kufikia wewe kuwa na tumbo kubwa kiasi hiki. Huyu mjukuu wangu mimi sijui atazaliwa akiwa na umri gani. Sijui atatoka huko akiwa tayari anazungumza. Sijui atatoka huko tayari kishamaliza stage ya kutambaa, amefikia stage ya kutembea, sijui. Najuta. Naomba unisamehe binti yangu, nisamehe sana. Mimi kama mzazi nilipaswa ndo niwe mshauri wako wa kwanza na mwalimu wako wa kukueleza nini cha kufanya katika maisha.
Mimi ndo nilipaswa nikusii wewe na kukusisitiza utulie katika ndoa yako, umheshimu mumeo pamoja na hali ngumu ya maisha aliyokuwa nayo. Lakini kwa ujinga na upumbavu nilokuwa nao, nimeenda kukumomonyoa wewe kimaadili, na si kukubomoa tu kimaadili, nimeenda kukuharibia future yote ya maisha yako. Binti yangu, naomba unisamehe. Nisamehe sana binti yangu, najuta. Ni tamaa na ujinga wangu. Naomba unisamehe mama yangu. Sema chochote, sema nijue kuwa umenisamehe. Kabisa binti yangu, unisamehe mamangu. Nahitaji msamaha wako binti yangu, nisamehe niwe na amani. Nisamehe sana mamangu, nisamehe. Imekuwa kama fimbo kwangu sasa. Sina chochote ninachonufaika nacho zaidi ya maumivu, zaidi ya kukushuhudia binti yangu ukipitia magumu, ukiteseka, ukibeba mzigo mzito kwa takribani ya miezi 15 sasa. Ah. Jamani, vipi tena mchana mchana katika hali hii katika miji ya watu jamani? Haya mambo sinajulikana watu wanafanyaga usiku. Eh? Na mmefuata nini katika kaya yangu?
Mzee Dibosi,
Manuva,
unataka kujifanya hunitambui mimi ni nani? Mzee wangu, mbona kama unadharau hivi? Kipindi unatumia pesa zangu na binti yako, uliutambua uwepo wangu kwa binti yako.